Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi napenda kukaribisha kuweza kuangalia kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka ni 2020. Okay, basi kama ilivyo ada tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba hapa habari picha inasema asante Mkapa. Okay, RIP huyo mwaka 1938 hadi mwaka 2020. Naam, hiyo katika kipindi chake cha uhai na katika kutumikia taifa la Tanzania. Okay, kulia hapa tunaangalia taarifa moja inasema kwamba Baka inauza mastaa 12. Okay, katika Premier League leo kesho Jumapili ni Arsenal vs Watford. Huyo game itapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Emirates. Okay, hapa sasa kama imefichua Yanga 5 Simba 4. Imefichuka Yanga 5 Simba 4. Okay, maajabu ya Simba yareta uwanja da. Maajabu ya Simba yareta uwanja Dar es Salaam. Dewji aanza na winga wa Zahel. Okay, huyo ni Mo Dewji. Gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za nyuma hapa katika tetesi za mastaa juu inatujuza kwamba Lingard kumpeleka Jadon Sancho Manchester United. Okay, waache wawane, habari picha hii hapo, waache wawane. Huo ni mchaka mchaka wa buti la dhahabu noma sana. Okay, naam, hicho ni kinyang'anyiro cha kiatu cha dhahabu. Okay, basi tukienda gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba ratiba ya kumuaga Mkapa yatoka kuzikwa Lupaso. Okay, hiyo ni ratiba ya kumwaga Benjamin William Mkapa, huyo hayati Buriani, kuzikwa Lupaso. Okay, nimesikitishwa na kifo cha mzee wetu Benjamin Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Nitamkumbuka kwa mapenzi yake makubwa kwa taifa, uchamungu, uchapakazi na utendaji wake katika kujenga uchumi. Hakika taifa limepoteza nguzo imara. Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Amen. Huyo ni John Pombe Magufuli atuma huo ujumbe. Hapo ni Buriani, Benjamin William Mkapa mwaka 1938 kuzaliwa kwake, akatumikia taifa mpaka mwaka 2020. Okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba wana michezo wamlilia Mkapa. Naam. Okay, tuko pamoja. Yanga Azam ngoma mbichi. Okay, naam. Tuachane hilo gazeti, tuende gazeti la Mtanzania. Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Jumamosi ya leo inasema kwamba kwa heri Ben. Naam. Hapo Burhani tunamuona hapo rais wa wazi na ukweli aliyeweka msingi wa mifumo ya kitaasisi na mageuzi ya kiuchumi mwaka 1938 mpaka mwaka 2020. Okay, naam. Taifa limepata pigo. Okay. Tanzania ili tukigeuza nyuma upande wa michezo ya burudani, atujuza kwamba Samatta awindwa Fenerbahce. Hilo klabu la Fenerbahce Galatasaray. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 23. Wana michezo wamlilia Mkapa, akumbuka kwa kuwa kiongozi wa kwanza kutambua ngumi za kulipwa. Naam, okay, hizo ni shukrani za wana michezo. Makocha Simba Yanga wapigwa na Minziro.
Makocha Simba Yanga wapigwa na Minziro. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 22. Okay, tuachane na gazeti la Nipashe. Nipashe hilo mwanga wa jamii siku ya Jumamosi ya leo linatupasha nini? Kurasa zake za mbele nasema kwamba Sumaye afichua siri ilivyokataa kuteuliwa nafasi uwaziri mkuu. Okay, hiyo ni Sumaye huyo. Mshtuko, Mkapa afariki dunia Dar es Salaam, wengi washikwa butwa, kuzikwa Jumatano. Masasi, Kenyatta na Odinga wamzungumzia. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa pili. Kikwete aanika walivyoteta dakika za mwisho hospitalini. Na habari yote ipata katika ukurasa wa pili. Na mambo ya hayati huyo. Tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani hapa, habari picha kabisa tunamuona Buriani yuko hapo. Tutakukumbuka Samatta, wadau wa michezo waungana kumlilia Mkapa, aacha alama kubwa. Okay. Naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa vinatujuza kwamba katika simulizi Msekwa aeleza mazito aliyoelezwa na Mkapa dakika za mwisho. Huyo ni Msekwa. Okay, katika kumbukumbu wosia aliyouacha Mkapa kwa Watanzania kupitia kitabu chake. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 6. Okay, dakika za mwisho za Mkapa 1938 mpaka 2020. Kikwete asimulia alivyozungumza naye kwa kirefu hospitalini juzi. Serikali yatangaza atakavyoagwa uwanja wa Taifa na kuzikwa kijijini Lupaso, Mtwara. Okay, naam. Gazeti la Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba wakongwe ngumi, riadha, kikapu wamlilia Rais Mkapa. Okay, hapa nasema kwamba machinga Yanga tulishinda uhuru, Mkapa akatuzawadia. Okay, huo ni machinga. Naam, okay, Yanga. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa, gazeti la Jamvi la Habari kurasa zake za mbele natujuza kwamba kwa heri Mkapa. Naam, habari picha hii hapo. Huyo ni Rais Benjamin Mkapa aacha kilio kwa taifa. Mwili utaagwa Dar es Salaam Julai 26 na 28, kuzikwa kijijini kwake Lupaso Masasi mkoani Mtwara Julai 29. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 29. Inasema kwamba Watanzania tulipokee hili, tumepata msiba mkubwa na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele za haki. Hiyo ni ujumbe kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli. Jamvi la Habari tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba TFF Simba na Yanga wamlilia Mkapa. Okay, habari picha hii hapo. Naam, tena gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba uhuru ilo ukweli na daima, 1995 mwaka ambao Mkapa alichaguliwa kuwa rais. Okay, na msiba mzito. Okay. Naam, gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Odama hata msahau mzee Mkapa. Huyo ni Odama hata msahau mzee Mkapa. Mkapa ataka atakavyokumbukwa katika ujenzi uwanja wa Taifa. Naam, Christina Shusho amkumbuka Mkapa. Huyo ni Christina Shusho, naye atamkumbuka Mkapa. Wadau wa michezo wanavyomlilia Rais Mkapa. Mimi nilipokuwa waziri kila klabu na nilikuwa kiunganishi, sikuendekeza usimba. Simba ni mimi na serikali si Simba. Ndivyo tulivyofanya kazi chini ya Mkapa. Kwa kweli alikuwa mkali kwenye kazi. Naam, hao ni wadau wa michezo wanavyomlilia Rais Mkapa. Huyo ni rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William.
Mkapa. Kwa hiyo kila gazeti siku ya leo kwa kweli linamwongelea Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2020 aka 2020. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, au kwa Kiswahili itakuwa kimeandikwa fuatilia. Na kidogo leo tumeamka na majonzi kidogo toka jana, na rais amesha tupa takriban wiki moja kwa ajili ya haya maombelezi. Basi nawatakieni Jumamosi njema na iliyo tulivu. Basi tuweze kujifunza kwamba sote tunapita. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.